Zitakuwa bayana siri.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى أهمية شهر رجب. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakuhusieni pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maudhuu ya hutuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hutuba yetu ya Aljumaa iliyopita, lakini leo sambamba na anwani inayosema ahamiyatu shahri Rajab, umuhimu wa mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ambao umeitwa ni Rajab Mudhar, na umeitwa hivyo kwa sababu ya yale matukufu yanayopatikana ndani ya kipindi cha mwezi mzima huu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni min ashhuri hurumi, ni katika miezi mitukufu, miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi 12 iko miezi minne mitukufu, na walillahi alhamdu wal minna, tulishahitaja miezi hiyo minne katika Aljumaa iliyopita, lakini tunaondoka na huu mwezi ambao nahnu bisadadi, sisi ndio tunaokusudia na tupo tunaishi nao.
Mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ule utukufu wake umepatikana kwa sababu kwanza ni katika miezi iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, mwezi wa Rajab Mudhar ni mwezi umenasibishwa na kabila la Mudhar. Kabila la Mudhar katika makabila ambayo yalikuwa yakiuadhimisha mwezi mtukufu huu wa Rajab, lakini miongoni mwa kuadhimisha na kutukuza mwezi wa Rajab walikuwa wanastopisha hata vita wanavyopigana kwa kuheshimu, kuenzi na kutukuza mwezi huu, na ndio maana ukaitwa Shahru Rajab Mudhar. Utukufu wa mwezi huu lianna Allah subhanahu wa ta'ala, umekuwa mtukufu kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anabubujiza kheri. Ukifanya jambo la kheri ndogo, basi thawabu zake zinakuwa ni maradufu kuliko miezi mingine. Ukifanya dhambi na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ofa ya dhambi lile linakuwa ni maradufu kulikoni kufanya dhambi katika mwezi usiokuwa huu mwezi wa Rajab. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kuacha kufanya kheri. Msizidhulumu nafsi zenu kwa kuacha kupupia kutenda kila aina ya kheri, ili malipo yawe zaidi na zaidi na zaidi kuliko yale ya kheri unayofanya katika miezi isiyokuwa ya Rajab. Lakini fala tadhlimu fihinna anfusakum bilmaasiya wadhunubi wartikabi lkabair, pia msiziingize katika dhulma nafsi zenu mkakithirisha kutenda maasi, kufanya dhambi kubwa kubwa na dhambi ndogo ndogo katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Rajab, kwa sababu madhambi na maasi utakayoyatenda yatakuwa ukubwa wake ni zaidi kuliko yale unayotenda katika miezi mingine isiyokuwa mwezi huu. Lakini mwezi wa Rajab ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kuuhusisha huu kuwa ni mwezi wake ni kutokana na nafahat, kama tulivyoeleza aljuma iliyopita hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna lirabbikum fi dahri ayyamikum nafahat fata'arradu laha. Inna lirabbikum, hakika kwa Mola wenu, fi dahri ayyamikum, katika masiku yenu ya mwaka mzima, nafahati, kuna vipawa, kuna fursa, fata'arradu laha, tumieni fursa hizo zinazopatikanika katika masiku hayo. Na miongoni mwa masiku hayo ni katika hiyo miezi minne tuliyoitaja, lakini tukiwepo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab katika miezi ile minne. Mwezi wa Rajab miongoni mwa matukufu yake, kwa sababu pia kunapatikana istidadan listiqbali shahri llah almubarak, shahri Ramadhani almubarak, Tunapata maandalizi ya kujiandaa na kuingia na kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Rajab ni mwezi ambao yatawassatu baina Jumada al-akhira au al-akhira wa Shaaban, ni mwezi unaokaa kati kati ya Jumada al-akhira na Shaaban, na baada ya Shaaban tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo katika huku kujipinda kutenda kheri zaidi katika mwezi huu wa Rajab na kuzizuia nafsi zetu zikome na kutotenda yale mabaya yanayomchukiza Mwenyezi Mungu, ndipo maandalizi ya kwenda kuishi na kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maandalizi yake yanapatikana katika mwezi kama huu wa Shaaban. Wa min ahamiya shahri Rajab Mudhar, na miongoni mwa umuhimu pia katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, waqa fihi haditha au hadithu al-Isra wal Miraj inda rasulina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndipo mwezi ambao umetuka na umetokea tukio la kihistoria ambalo halijawahi kutokea tangu kuumbwe mbingu na ardhi, bali tukio hilo lilitokea katika kipindi cha mwezi kama huu, mwezi wa Rajab, kutokea kwa mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nasi tukio lingine, bali ni tukio lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka mjumbe na mtume wake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika safari inayojulikana kwa jina la al-Isra wal Miraj. Isra, safari ya ardhini kutoka Maka na kwenda kule msikiti wa mbali Masjidul Aqsa Palestina. Muda haukuwa wa mwaka wala miaka miwili safari hiyo, wala miezi sita wala miezi miwili wala mwezi mmoja wala wiki wala siku mbili, bali ukiangalia Maka, Saudi Arabia kwa sasa jina linalojulikana hivyo, na kuiangalia Masjidul Aqsa ambayo iko kule Shamu zamani, kwa sasa ni Palestina, safari ya mtu hata akiondoka na ndege ni masafa marefu zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu aliweza kumpeleka mja wake katika kitambo kidogo cha usiku kwa usiku na asubuhi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akajikuta kaamkia katika nchi ya Makka. Tukio hilo kwa akili, ala madari ukulina, kwa akili ya akili zetu za kibinadamu huwezi ukalikubali, huwezi kuliamini. Utaona huu ni uongo, kama vile walivyomuona muongo mtume kina Abu Jahali baada ya kusimuliwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba usria bi, nimepelekwa safari ya Isra ya ardhini kuanzia Maka mpaka pale Palestina, na safari ya Miraji ya kutoka Palestina kwenda mbinguni huko alikopewa hizi swala tano tunazoziswali kwa burha min al-lahdha, kitambo kidogo cha usiku. Ni tukio ambalo kwa akili ya binadamu ya kawaida haikubali, lakini kwa Mwenyezi Mungu, liannahu ala kulli shay'in qadir, kwa sababu Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo yeye ni muweza. Na tukio lenyewe limeelezwa katika suratu Bani Israili, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Majanga gani yalimpata? Na je, katika kumpata majanga hayo alitaharuki?
Na je, katika kumpata majanga hayo ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu alimsiri na akamliwaza kama kipenzi chake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, idha kanat alhayatu baqiya fi ljumati alatiya, kama uhai utakuwepo inshallah, tutaendelea katika aljuma inayokuja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazima li wa lakum, qulu jamian astaghfir.